5 10 hivi. Kizidi kidogo sio mbaya, si ndivyo? Tumekuwa na semina ya wiki hii yote. Tumejifunza kuhusu vinasaba vya shetani. Lakini pia katika kujifunza vinasaba vya shetani kuna mbinu tumepeana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu turudi kanisani. Naomba turudi kanisani. Amen. Tumekumbushana vitu kadhaa, tumepeana mbinu. Kwa sababu vita ni pamoja na maarifa. Hakuna askari anayekwenda vitani pasipokuwa na maarifa. Askari anapoenda vitani anatamani sana kujua mbinu za adui yake, uwezo wa adui yake, adui yake yuko wapi, na vitu kadha wa kadha kulingana na vile atakavyovipata au atakavyofanikiwa kuvipata kuhusu adui yake. Kwa hiyo katika semina hii tumepeana mbinu tu, lakini nitaendelea kuwepo. Nitaendelea kuwepo. Nitaendelea kuwepo, tutakuwa wote. Kuna mambo mengine nitaendelea kufanya. Lakini pia tutakuwa na semina, darasa siku ya Jumamosi. Tutajifunza vitu kadhaa wa kadha, kwa sababu utakatifu ni pamoja na maisha yetu ya kawaida. Wokovu wetu ni pamoja na maisha yetu ya kawaida. Ukiacha hayo, shetani anaweza akapitia huko kwenye maisha ya kawaida, akakuacha kanisani kwa sababu anajua hapa kanisani mnapiga mkiwa wote, lakini kwenye maisha ya kawaida nyumbani akapitia hapo. Amen. Sasa kwa namna hiyo basi tukaona pia tuyakumbuke na maisha yetu ya kawaida. Naamini mwaka huu hamtaniangusha sana. Kama mtaniangusha, mtaniangusha kidogo tu. Tuliwahi kujifunza darasa la maisha ya kawaida tu, tukajifunza vitu mbalimbali. Namshukuru Mungu, mimi ameniokoa. Nilikuwa mganga wa kienyeji, lakini pia nilipita sehemu mbalimbali. Wengine hapa ni mama zangu, wengine ni kaka zangu, dada zangu, wadogo zangu wapo, wengine ni watoto wangu kabisa hapa. Amina. Kwa hiyo napopata nafasi huwa nataka niseme na wewe kuhusu maisha yako ya kiroho, lakini maisha yako ya kawaida. Amen. Sitazamii kanisani kuwe na watu walio sawa na wa mataifa. Wa kanisani wanahitaji kupata maarifa ya kiroho na ya kimwili. Ukisema yananifaa ya kiroho, ya kimwili hayanifai, shetani atakupigia hapo. Amen.